Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kwa kweli nina mengi sana, ila kutokana na muda sitaongea mengi, ila napenda kumwambia Manara kitu kimoja tu ama viwili ama vitatu. Huu mpira ulikaliliwa ukiongelewa, mpira ni fair play, mpira ni undugu, mpira ni ujamaa, mpira ni urafiki. Lakini nashangaa mwenzetu, mtoto wetu, si ndo tuseme kitanda kimezaa alamu, hatuelewi. Unaona bana, maana Haji Manara ni mwenetu, amekulia pale Yanga na pensi zake zile za utotoni bado mpaka sasa hivi ziko pale pale klabu ya Yanga. Lakini sisi kama sisi maasimu, magwiji wa mpira wa nchi hii, wakombozi au wapigania uhuru wa nchi hii, tumepata janga katika kuelekea Shinyanga katika mechi yetu na Mwadui, tumepata ajali Singida pale wilaya ya Manyoni. Nashangaa Manara, sisi tumepata tatizo kubwa ambalo lingepelekea watu kupoteza maisha au kuwa majeruhi wakubwa. Lakini sasa Manara amezidisha sifa kiasi kwamba anaanza kutuma kwenye Instagram ili ajizidishie viewers. Unaona bana, na makampuni ambayo wamempa ajira kwa sababu ya Yanga ili azidi kupata kichwa. Sisi kama wana Yanga hatujajisikia vizuri, hatujajisikia hata vizuri hata kidogo. Na mimi kama mashabiki mkubwa ambaye najifundisha kuwa shabiki na ni mwanachama, lakini sijapenda kwa caption ya Manara alivyoiandika na kuiposti katika upande wake wa Instagram. Sijapenda. Japokuwa na upande wa Bumbuli naye amekosea kidogo kutumia lugha kidogo nzito ya matusi, lakini imetufurahisha sisi kama wana Yanga kwa sababu kumuona mtu ambaye anajimwambafai alafu mtu ambaye anamwambafaia amjibu, alafu yeye anaendelea tu kupanuka tu kupanuka. Tunaona bana, sisi imetufurahisha. Kama atachukua hatua itachukua hatua yote, lakini sisi kama wana Yanga, Manara hatujafurahi na kitendo alichokifanya. Nataka kama Bumbuli aliongea yale maneno, aliongea kwa hasira, sio kwa akili yake iliyokamilika. Bumbuli ni mtu mwenye weledi, unaona bana, Bumbuli sio mtu wa ovyo ovyo. Manara anasema mengi kuhusu Yanga, lakini Bumbuli hajainua mdomo wake hata siku moja kuongea lolote lile. Lakini kwa nini hili ameongea? Unaona bana, Manara ameongea mengi kuhusu Nugazi, lakini Nugazi hajainua mdomo wake hata siku moja kuongea kuhusu Simba au Manara. Anaongea masuala ya Yanga, lakini Manara ameyumba kwa hili. Naomba ajipange upya. Sisi wana Yanga tumelipokelea vibaya, na mimi kama mimi nimelipokelea vibaya. Sijapenda hicho alichokiandika. Sisi tumepata matatizo nusu kufa. Ina maana sasa huu umeshakuwa sio mpira tena, imeshakuwa ni ugomvi. Maana wakina Ismail Aden Rage walisema zamani tulikuwa tunacheza mpira dakika 90 ukishaisha pale uwanja wa Mkapa wa Shamba la Bibi, tunakwenda katika klabu ya Yanga tunacheza mziki watu wa Simba na wa Yanga tunafurahi. Lakini mimi sasa hivi sidhani kama kitu kama hicho kipo. Na Manara anafundisha nini wana Simba katika hili? Maana yeye tu najua Manara alikuwa nazo taarifa mapema kabisa. Yanga kwa tairi zimepasuka, unaona tairi zimepasuka, gari limenusurika kupinduka. Ni juhudi tu za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani ndio amesababisha mpaka Yanga tumefikia pale. Lakini hakuna mtu yeyote yule. Lakini Manara yeye anasema eti mimi sikujua, sijui nini, nilijua tu wanabadilisha spare si nini. Hakuna, anajua na amefanya makusudi. Huo sio mpira Manara, mimi nakwambia huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu, sio kuwa na akili. Kuwa na akili ni mtu mzima. Hata kama umebabaikiwa na hivyo vitendo unavyovipata katika makampuni mbalimbali ni kwa sababu ya Yanga, sio kwa sababu ya Simba. Kama kweli wewe mwanaume, ongelea masuala ya Simba peke yake. Unaona bana, ongea masuala ya Simba alafu upate tenda kampuni yote ile ya kuitangaza. Hiyo La Liga kwa sababu ya Yanga, sio nini kwa sababu ya Yanga. Unaona bana, ongelea masuala ya Simba. Wapo wachezaji wengi kwa Simba kuwaelezea. Yuko Ndemla, sijui yuko nani, sijui yuko nani, lakini sio useme Yanga. Yanga si tuache, sisi tutafanya mambo yetu kimya kimya, hatumsemi mtu yeyote yule. Unaona bana, mimi maneno yangu ni hayo, imeniuma na itaendelea kuniuma. Unaona bana, mimi shabiki wangu mkubwa Tanzania hii wa Simba ni Mchachu. Tumemfunga sisi Simba pale uwanja wa Taifa goli moja. Yule shabiki Mchachu amekuja pale klabu yangu kwa mara ya kwanza, amesema kweli mimi nawapongeza Yanga. Huyo ndo shabiki mkubwa, sio shabiki tena mradi unasema eti mimi Simba. Hapana, ushabiki ndo ule. Simba akimfunga Yanga, nenda kwa wana Simba, toa shukrani, kweli mmetufunga fresh, lakini sio kama hivyo huko kuombea na kifo. Hiyo sio kauli nzuri kwa maisha ya sasa hivi. Mbona sisi wana Simba wanapata matatizo tunawasaidia? Mbona sisi Mohamed Mo Dewji amepata matatizo tumeungana sisi Watanzania wengi misikitini, makanisani, tumeomba mwenye nanili Mo apatikane akiwa hai salama. Lakini kwa nini wewe sisi unatuombea mabaya? Hayo sio maisha bana Manara. Angalia maisha mengine yanaendelea bana.
Elias Magambo, Canisius Elias Magambo AK Moloto.
Na unaitwa?
Mimi ni mpenzi wa Simba.
Una lipi la kuniambia kwa sababu
Mimi nina Jambo moja tu nataka kueleza, sababu kuna shabiki mmoja hapa wa Yanga alikuwa anamlalamikia Manara wakati unamuhoji. Swala la Simba na Yanga ni la siku nyingi, la utani wa jadi. Lakini lilotokea kwa Manara, of course si wengine hatujalisikia, ndo kwake tumelipata. Kama kweli Manara aliongea hivi, basi amekosea, sio mwana michezo. Lakini kama hakuongea hivyo, jamaa anamtengenezea, basi itakuwa na yeye amekosea, amtake radhi Manara.